Unapokutana nao barabarani wakitaka maoni yako, huwa unawapa muda ama unawatoroka? Nazungumzia wanahabari wenzangu ama maripota ukipenda, ambao bila wao taarifa za KTN leo na taarifa nyingine huwa basi hazipo. Moses Ole Nkainduri ni msanii ambaye huuza CD zake za nyimbo katika barabara kuu ya Uhuru hapa jijini Nairobi, karibu na majengo ya bunge. Na kwa kuwa alifurahia sana kukutana na wanahabari wa KTN siku moja, Mashirima Kapombe basi alimpa fursa ya kujaribu kazi ya wanahabari. Je, kumradhi, matarajio yake yalikuwa yepi? Tazama makala yafuatayo ya Jasho Langu.
Bila shaka hebu tupate maoni ya baadhi yao.
Unapowaona jijini, mikononi huwa na kipaza sauti tayari kuchukua maoni ya raia.
Unafahamu vipi kwamba polisi wa kike anapaswa kuvaa namna gani?
Na wanapofanya matangazo ya moja kwa moja huonekana kama wasio na woga au wasiwasi. Lakini ukipewa kazi ya ripota au mwanahabari, utaiweza? Moses Ole Nkainduri ni msanii anayeimba na kuuza muziki wake yeye mwenyewe kwa wananchi wanaotumia barabara kuu ya Uhuru hapa jijini.
Hii yangu ni ngumu. Wacha niseme ni ngumu kwa sababu wakati mwingine unaweza kosa customer.
Hii leo niliamua kumpa kibarua cha kuwa mwanahabari. Mkononi tulimkabidhi kipaza sauti cha KTN, jukumu lake likiwa moja tu, kuuliza maoni ya raia.
Ningependa kuuliza, yani hiyo pesa unasikia kama ya kwamba haijafikia kwa kaunti
Tunasikia saa zingine ziko, saa zingine hazijafika, na sasa hatujui ukweli ni upi.
Ehe, na kama ulidhani kila kitu ni rahisi, umenoa. Kuna swala la vipi unastahili kusimama. Alafu unasimama hivi ama hivi, si ndio Rashid?
Yes.
Moses alikosa kusimama panapostahili, hatua ambayo huenda ikaathiri uso wa anayehojiwa kuonekana na sauti yake pia isisikike.
Gani?
Ya CDF imefika.
Umetoka kaunti. Thank you.
Na si hayo tu, kuna baadhi wasiotaka kutoa maoni yao au hata kupokea salamu, kwani kipaza sauti na kamera zetu huwa kama tishio kwao.
Mzee, habari yako? Ningependa tu kukuuliza. How are you?
No, please.
My name is Ole Nkainduri. Na unaona
I'm rushed somewhere.
Ni ngumu kwa sababu kuna watu wanakosa kujibu maswali. Nisikia nimeibika kwa sababu kuna wengine yani unasikia shame.
Na wakati wa kufanya tangazo la moja kwa moja ulipowadia,
Msemaji huyo ameongea mambo ya wabunge kukata mshahara na hakuongea mambo ya kaunti. Kwa sababu
kabla ya kufanya muhtasari wa taarifa yake kama wanahabari wote wanavyofanya, tulimuuliza kati ya kazi yake ya kawaida na hii ya wanahabari tuliyompa leo, ni gani iliyo rahisi?
maoni yangu naona ya kwamba kazi hii ni nzuri but na ni ngumu. Kwa sababu ngumu nimeona kwa sababu watu wanakosa kujibu maswali vile inapaswa ijibu.
Ni wewe utaamua kama utatembea ukikaribia kamera. Hatimaye tulimwonyesha jinsi ya kufanya muhtasari wa taarifa, naye akajukumika.
Kuna wengine wanasema ya pesa haijafika kamwe, haijafika kwa mwananchi yeyote. Kwa hivyo nikiripoti kutoka Nairobi, KTN Ole Nkainduri Nairobi. KTN leo Ole Nkainduri Nairobi, Kenya.
Mashirima Kapombe, KTN Leo, makala ya Jasho Langu.